And gentlemen, he is in the house.
Yeah.
Nilikuwa tunamsubiri sana Goddy Tennor.
Yeah.
Mambo vipi?
Niko poa kabisa, man.
Wewe ndio huyu sasa.
Niko area nimedunda. Ndo kudonjo kudunda.
Ah, kwa mpigo.
Maneno mengine itabidi kidogo unatuambia hii inamaanisha hivi kidogo bwana,
Eh?
Ndio hapo sasa.
isitupite sana.
Ati hapa tunahitaji translator.
Haina noma.
Ukisema hivi, mambo vipi?
Ndio tumedonjo.
Niko fiti, niko fiti. Uko aje?
Mimi niko fresh. I'm so glad to see you. Kwa sababu ngoma zako zimegonga charts. You are doing so well.
Yeah.
Unafahamu hilo, and what does that make you feel?
Hey, mi na feel tu poa yani. Ni God ame come through.
Okay.
Na pia Wakenya wamependa. Na unajua Wakenya wakipenda ni hivyo.
Ulijua itajiparaka hivyo?
Sikujua itajipa hivyo haraka. Juu last year matime kama sahii tulikuwa tunatafuta hizi hit mbaya sana, yani tulikuwa tunajikaza.
Yes. Ah.
So ikakam ikajipa.
Kwani mambo ya muziki umeanza when?
Music nilianza kitambo. Sijui kama unajua Mavo on the Beat.
Yes, I know Mavo.
Mavo on the Beat ndo alinirekodia my first song 2017 nikiwa form 1.
Okay. Oh, really?
Ilikuwa ga gospel.
Uh-huh. Ah! Kumbe umeanguka ndugu yangu.
Lakini sinajua hizi gospel za majenzi.
Ulianza na gospel that is ama? Ah.
Hizi za shetani apigwe moto nini?
Sijui afanyeje, apigwe bunduki mara.
Mara dance ya church. Tulikuwa tunaleta hizo vibes until tukafika mahali tukaona sasa tunafaa kutafuta mukuchu.
Hapo sasa.
Ndio sasa tukaanza hizi madoba za majenzi.
Ina maana kwamba wewe ulikuwa umeokoka, ulikuwa church ama what do you mean?
Nilikuwa nimeokoka na hadi sasa nimeokoka. My dad na my mom ni wase wakubwa pale church.
No way. Wewe ni mtoto wa nani, ni wa wanaitwaje, deacon, ni wa mama kanisa ama
Katego.
Ba, sasa
nimedonga. Ala. Mtoto wa mama kanisa ako church. Pia mamangu alikuwa mtoto wa mama kanisa by the way. Mamangu mtoto wa mama kanisa mimi.
Sasa unaona ni hizo prayers zao ndo zinafanya vitu ina shoot.
True. Unajua umesema mama kanisa na zile vitu tumesikia hapa. DJ unajua ana kazi ngumu.
Na hizi hapa huwa bahati labda wanasikiza sometimes,
DJ.
Hata saizi wako tuned mbaya.
wasaisikia wanajua hizi ngoma. Sasa hivi ndio tunawapiga hapa story, eh?
Wameniambia ukifika hapo make sure umeni big up. So mama Goddy, baba Goddy, big up yourself.
Ah, massive shout out.
Like wanajua ni nini unaimbaga? Ama niwaambie sahi?
Wanajua.
Nataka kusopoa sasa hii.
Ama nichoree.
Wanajua.
Tuwasare ama wajue chenye unapiga.
Tucheze chini, tucheze chini.
Jamani. Tuache iende. Angalia msikilizaji, huyu jamaa ndo alikuletea hiyo mukuchu, amekuletea hiyo tumepiga sahi TikToker. Hapo hiyo ingine tumecheza hapo nyuma ilikuwa inaitwa ile kuja hivyo.
Kuja hivyo. Jibagajat.
Nikuulizeje? Hizi by the way ulikuwa kwenye Jibag na Jata. Mbona hukukuja ile siku walikuja hapa kwa studio? Where were you?
I think hiyo siku nilikuwa na show.
Okay. Nilikuwa na every time we play your music you guys, huwa naambia team hapa, mbona nyimbo wako rude? Mbona ile nyimbo haina kubembeleza jamani?
Lakini mna force.
Mapenzi mbona yako hivi?
Yaani mlisema kuromance romance na nini, hakuna kitu kama hiyo, eh?
Ilipitwa na wakati.
Wacha.
Hey.
Sahii tuna move na timetable na syllabus mpya.
Ni kama unataka unataka.
We, ni ukuje ama ukae?
Hakuna kubembeleza.
We. Muko in hands that alafu hebu waambie pesa mukuchu inamaanisha nini? Kuna watu wengi hapa hawajuagi.
Mukuchu ni pesa.
Exactly. Sijui watu walikuwa wanafikiri ni
Do.
Ndio ninashangaa hii ngoma ilikuwa na feel sana juu na hela sasa sikia mukuchu.
nini. Ama walikuwa wanafikiri inamaanisha nini?
Mimi nilikuwa najua hapa kitu kingine nafanya hivi, alafu nikiangalia video nikajua hii lazima ni kitu.
Sasa mwende, we jua hiyo mukuchu ni shengi ya kitambo.
Kanapenda mukuchu.
Wacha.
Kitambo zile enzi za kina Jua Kali. Lakini wasee hawakuirank sana. So si tukasema acha saa
Oh.
Wacha tu hype, eh?
tui hype.
Sasa ndio imekuwa sasa something fresh. Speaking about Jua Kali, ndio ambaye mmetumia beats yake kwenye
Beat yake, eh?
TikToker.
TikToker.
TikTok hayo.
Let's talk about that in a minute. Sasa Goddy, turudi kwenye ngoma. When you were starting out, muziki wa aina ya Arbantone, mulikuwa mnajua ni itaitwa Arbantone? Were you getting in something ambayo ilikuwa tayari ishajipa jina ama wewe imekuwaje kwako?
Tukikuja na hiyo jina tulikuwa tushazoza already. So tulianza kwanza na kutafuta ma hit song, zikakuja kama already TikTok hata ilikuwa ishatoka. Ndio sasa tukadecide, si tupatie jina hii ni genre yenye tunafanya. Ndio tukaenda tukajibrand kama Arbantone. So kwa hiyo Arbantone si unajua jina Urban inakuwaga na U, but tukaeka A.
So mkatoa hiyo yu
Tukatoa U, ndio ukienda kusearch amapiano, Afrobeat,
ukosi.
Pia nyi mko?
Tuko hapo juu.
Wait a minute. Unaposema tuli, tuli ni akina nani hao?
Hiyo committee ilipanga labda hiyo.
Mimi, Tipsy G, Soundcraft. Soundcraft ni producer wetu. Tulikuwa na Motif Didan na Jack Capella. So si ndo tulicome up na the whole thing.
Okay, ya Arbantone ambayo since imekuja maneno yamekuwa mengi, wanasema ai, yakuja tu kwa muda. I'm so sure umezisikia hizi. Watu wanasema ya kwamba "Ah, hii tu inakufa." Have you heard hivyo vitu na unaweza wajibuaje wale watu wanaoongea namna ile?
Unajua tukianza last year walisema within 2 months hawa watakuwa wamededi. Na unaona saizi sasa ndio sasa tumeshika. So kenye naweza waambia tu wakae ready kutusikiza for the next 10 years.
Wewe.
Miaka 10.
Wewe.
Miaka 10. Tutakuwa on na pia tuna bring in new generations so that hii kitu isidedi.
Kwa mtu ambaye anasikia we are talking about Arbantone for the first time, what is Arbantone?
Arbantone is a Kenyan culture. Inapendwa na maGen Z. It's a music yenye ina connect the millennial na the Gen Zs.
Okay. Na labda hiyo tofauti yake na labda gengeton hapo.
Jamani, nimesikia millennial nikasikia ni kama naweza kuwa mkongojo.
Ukasikia? Eh? Labda na gengeton hapo kuna tofauti yote? Hiyo Arbantone na gengeton, sababu unajua tulianza pale kina genge, gengeton, Arbantone.
Je. So tukiweka hivyo, genge ni our mother genre.
Yeah, sure.
Genge sasa ndio parent yetu, alafu ikaza gengeton na Arbantone.
Akina Jua Cali Okay.
Okay.
So like Arbantone na gengeton ni mabrothers, but kuna kale ka difference.
Oh.
Arbantone ngoma zetu ni safi.
Okay.
Ukienda kuangalia
Hivi hii ni safi sasa. We.
So unasema Arbantone ni safi, gengeton ni?
unaona
Hakika, hakika.
ukiangalia videos za Arbantone hauwezi pata mademu ameinama hapo, sijui amevaa nini chafu chafu. Then na tushutigi tu na manguo zinakaaje, lazima tutafute madesigner.
Kwa hivyo una diss gengeton ama?
Ah.
Sija pia gengeton kuna zenye ni safi, but sasa Arbantone
Unajua kuongezea culture ya Arbantone sasa, eh?
tuko strictly yani.
Kwamba
Alafu tume master the vile nini inaenda, as in music ya Kenya inaenda. Yani kila kitu tuko rada.
Let me ask you, kwenye Arbantone ni lazima msample ngoma za Tene? Is it a must? Is it how it's done?
Zi. Actually tuliacha kusample last year. The last song sisi na my gang tulisample ni hiyo TikToker. So kuanzia hizi mamukuchu nini hizo ni mavitu tumecome up nao mpya.
Okay.
Mneti kuna Kwela Peng ni beat yetu.
Kwela.
Wewe unaongelea na wenyewe, lakini msanii mwenyewe anamfuata, eh?
Kwela wani? Oh, sorry. Ati?
Like msanii mwenyewe unaongelesha kwanza, labda kama hiyo Jua Cali lazima unampitisha story.
Lazima hata Jua Cali alitupatia license. So before sample beat lazima uongee na mwenye ngoma.
Of course, yeah.
Do you come up with a split sheet ama mnafanyaje ili ndio kila mmoja faidi?
Afaidi.
Lazima split sheet.
Okay. All right. So kuna vile Jua Cali ana earn kwenye hii TikToker. Nikuulizeje? TikToker has 10 million views on YouTube. Na I'm so sure in mitandao mingine pia inafanya vizuri sana. Huu ufanisi wa ngoma unakufanya unasikiaje na are you earning from it personally?
Labda nakufaidi, yeah.
Inafaidi kila mtu ako kwa hiyo ngoma. Let me say. Juu sisi wote tumepata mashow, producer amepata new clients, tumepata some deals.
Okay.
So imebamba kila mtu.
Kila mtu amenasika. Sawa. Let me ask you, wakati ambapo mna come up na hizi lines, sababu huwa lazima uue kwenye ile line yako, huwa ni nini ambayo inakupatia inspo saa hizo?
Mi nasema ni kenye tu ina happen kwa life. Una relate tu na kenye ina happen.
Lakini ile kitu mimi nikisikiza tu hapa mimi nasikiaga tu sherehe na nini na hiyo nini ni sherehe na nini na nini.
Yaani sherehe ndo kwa wingi sana.
So like naangalia tu majirani wangu kama wanapenda sherehe, naandika hiyo sherehe. So ni kitu ina happen tu kwa society ndo mi ucheki. Si must ikuwe ni mimi.
Na itakuwa hata Kasim.
Inaweza kuwa hata ni wewe na kusoma tu hivi.
Ai, usinisome, usinisome.
Unajua anapenda anasa huyu. Anasa na jag huko mbele.
Na wewe umesimamia watu kaa wengine milioni kaa 3.
Yeah, by the way.
Ona, hii inaitwa Radio Maisha 102.7 Nairobi. Naitwa Mwende Macharia.
Kasim Mbuyi hapa.
Of course, tuko na DJ Young on the ones and twos. Tuko na Goddy Tennor in the building, ladies and gentlemen. Jamaa ambaye yuko responsible kwa hits nyingi tu ambazo zina ukisikia Kwenye radio in number 3, kama TikToker Mokuchu, kuna Arbantone ambao tuko tayari kuicheza.
Yeah. Ah, inatamba sana.
Sasa nataka tuongee hizi mawords kwa sababu ninaulizaga every day hapa akina Clemo, Kasim, DJ Young, nauza hizi ni nini? Wanaimba hizi. Haya, umeniambia makwela ni nini?
Makwela ni dem.
Hey!
Demu hata akikuwa mrembo vipi? Anakula tu makwela.
Ah, sasa mrembo.
That's a terrible name for a girl.
Dem mrembo anaitwa Peng.
Oh, mimi ni Peng.
Peng ting.
Alafu wale wengine?
Makwela tu.
Haya, nimesikia ingine. Hey guy, I hope I won't say the bad ones on air. Mablinga.
Mabling. Mabling inamaanisha machain yani.
Oh, ile ya kawaida haya.
Oh, hiyo ni oh.
Ma bling bling.
Ah, lakini kuna mahali hapa kwa hiyo ngoma umesema sijui nini nini mablinga sijui wote utamchukulia dem or something like that.
Oh, hiyo ni mukuchu.
Ulisema aje hapo?
Ni juzi tu nimekosanisha makapol. Cheki yo, chunga mpoa wako. Ukinicheki buda acha kufambo, luku jo kuna njeve kanadai kukadol.
We. Hey. Kwa hivyo pia mnaiba mademu.
Ah.
Haya, neno gani jingine? Wewe umesikia gani Kasim? Mavela, there was a mavela.
Mavela.
Hiyo ni?
Mavela ni kitu tu ya kuchangamsha mtu.
Ah.
Inampea energy.
Ala. Tuseme ni drugs. Bwana siwe. Neno gani?
Watu ukiangalia pia ni kama nyingi pia kuna sample mahali unaona kama neno unaweza kulibadilisha, eh?
Unaweza
Unaweza kufanya kama upward down, una change hivi ya.
Which is the other word ambayo ni unaweza kutufunza ambayo umetumia tumia kwangu? Hizo ndio nilikuwa nimeshika.
Dem, unajua mostly tunaongelea madem sana. So kuna mpoa.
Mpoa.
Mpoa inamaanisha dem mpole, dem hana mambo mingi, alafu ameiva.
Oh, huyo ni mpoa huyo.
Alafu sasa kuna mabunduki.
Ah. Mabunduki ni wagani?
Mabunduki sasa ni wenye watu wataki.
Hawataki.
Ule dem unaonaga ni mchafu. Ako tu.
Simkati mtengeze dictionary sasa hiyo itapendeza.
Kuna kamusi ya Gen Z inakuja.
Ah, mazee muunde hiyo kitu bana.
Wacha.
Juu sasa hii isipotee by the way.
Mapolisi mnawaizaje?
Masanse ama ma Blue Boys.
Ayaya.
Kuna mpya ingine inaitwa kuna ingine mpya inaona mali imetumika hiyo pia.
Bora tu itumie sawia.
Sasa issue ni hiyo.
Ndio hapo sasa.
Ndio hapo sasa. Issue ni hapo sasa. Unaweza itamka hata vibaya ikawa
Msikilizaji, if you need an interpretation of any word ambao umesikia kwa ngoma zao, let us know pale kwenye comments za all our social media platforms. Kuna jamaa mmoja ameniambia, "Mwende, mbona hawatumii beats za Nonini wakati wanasample?" Kwa sababu unajua Nonini anajulikana kwa kwenda kotini mbio mbio.
Nonini ni msee ako straightforward.
Kabisa.
Tulimwambia okay, ni yeye alitu approach akasema kuna beat tunafaa kutumia yake.
Okay.
Oh, really?
Then kuna contract akatuma tukasign. So hadi kuna splits. So ni kitu imepangwa.
So aliwaruhusu kabisa hii kwamba tuingie hapa.
Ah, mna risk lakini. Hapo mna risk.
Lazima tume license tuone Nonini ametupatia ruhusa ya kutumia hii beat. Tuna sign.
So mlisign document, eh?
Tukasign kila mtu ako kwa hiyo ngoma.
Okay.
So inafaa ikam.
Oh, so we should expect
Oh.
Expect.
ngoma kati yenyu na kati, ni yako na some other guys ama wewe tu na Nonini?
Tuko na wasanii wengine wakubwa hapo ndani.
So nini yeye aliachia tu beat, eh? Aliruhusu tu beat, yeye hatakuwa.
Nonini alitupatia 2 beat.
Okay.
Ni beat tu.
Okay. Alright, sasa Goddy, nilikuwa nakuuliza kuna watu ambao wameipatia lifespan Arbantone, na nilikuwa naangalia interview moja ambao umefanya ukawa unasema kwamba unawania soko la nje sana. Unaweza kuniambia unawezaje kuhakikishia mashabiki zako you're here for, because umezungumzia 10 years, you're here for the next 10 years, na nilikuona pia ukizungumzia swala la international collaborations. Nieleze kuhusiana na hilo.
Yeah. Mafans wangu wa Kairada, this year tumejipanga vibaya sana. Tuko na international collaborations, tuko na za East Africa, tumeingia pale Wasafi kidogo, tunaingia Nigeria kidogo pia kusumbua.
Waja.
So wasee wakae tu rada.
Wasafi ndio waliwatafuta ama nyinyi ndio mmewatafuta?
Ni hao walitutafuta vile walikuja huku.
Waja. Wametambua Arbantone.
Eh?
Hata kama huja notice, kuna hii ngoma fulani Diamond Platnumz alitoa juzi. Mapost na mi, nina mapost.
Mapose na we, mapose.
Hiyo ni Arbantone.
Ah, Goddy unachota sana.
Enda usikize tu wewe mwenyewe utaniambia.
Unajua Ringtone alikuwa hapa na akasema pia yeye ni msanii wa nini?
Hii yenye remix kutoka wa Arbantone.
Huyo mnaweza mclassify huko kwenu?
Ama eh?
Tutafikiria hiyo maneno.
Na ni ngoma gani wewe alisema ni Arbantone?
Omba. Ile ngoma omba ile omba.
Ah ah.
Kuna ngoma
Oh, ile amepiga na Christina Shusho.
Yashu.
Shushu alisema hiyo ndio ya kwanza kabisa hapa, yeye ndo alianzisha.
Mi humsikiza. Nakoga fan wake mbaya.
Lakini unasema kwamba
Lakini hiyo saa sijui kama ni Arbantone.
Mnaweza mtengeneza tengeneza mbadilishe akuwe.
Tunaweza muunda vibaya sana, tutafute.
Ringtone anatafuta vijana.
Jo.
Hiyo habari haipo, mwambieni huko kwenye comments. So tucheze ngoma mpya, alafu tuje tuongee na wasikilizaji. Alafu I was asking you, for the people that are listening to hii ngoma, unasikia mnaimba kusema dem nini na nini. Watu wengine wanasema hizi ngoma vijana hawezi itwa tena makampuni.
Corporate like.
Exactly. Unaweza wajibuaje watu kama wale?
Wow. Siwezi watajia corporate zimenitaja saa hii hapa vile tunaongea. Na deals zenye nimepata. I'm working with big brands in Kenya. So waezi sema ati ni juu ya nini. Watu wanaangalia numbers na pia wanaangalia mziki kaina bamba wase. As long as pia image tuna portray kwa video ni safi.
Okay.
Iko sawa.
Tuko na Goddy Tennor ndani ya Radio Maisha, msanii ambaye ndo ameanzili. Kwa vitu tunaweza kusema ndo mwanzilishi wa Arbantone ama?
Bado inakubalika.
Kama umeanzisha.
Inakubalika.
Tukiita makatelo wa Arbantone niko sawa?
But ndio sisi sasa.
Kwa hivyo ni founder.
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 But tulikuwa kama wasaba hivi.
Au mlikuwa saba?
Na kina nani wengine?
Tipsy G in the building. Mr. Black Chocolate mwenyewe. Tulikuwa na Spoiler 43, Soundcraft the producer like a boss, Motif Didan na Jack Apella. Tulikuwa hivyo tu kwa room.
Umesema hiyo, umesema anaitwa Black?
Mr. Black Chocolate.
Nikakumbuka mko naye kwenye Black Chocolate.
Kwenye TikToker.
Mbona, why is this music very aggressive? Why is Arbantone aggressive?
Inataka hiyo uzito sometimes ndio ibambe watu, but ukiangalia hiyo ngoma tumebalance. Kuna kauzito sehemu fulani, kuna mali inakuchili na kutuliza.
Kuna meachia kidogo.
Sijaona ikinituliza. Naona tu ikinifanya nasikia kuwa rude. Let's talk about something ambayo imekuwa ikinitrend recently, na ni kuhusiana na wasanii kutaka kulipwa wakienda interviews, na ikawa imeleta division.
Yeah.
Wanahabari wanasema hivi kwamba sisi hatulipagi, wengine wanasema wanastahili kulipa kwa sababu mnatuletea content and all that. Msimamo wako uko wapi? Kwa sababu niko sure sijakulipa na sina huo mpango.
Mi nasemaga the moment umepatiwa platform, unafaa unaangalia hiyo platform sana kuliko do.
Yeah.
Na uangalie kenye utagain kwa hiyo platform sana kushinda hiyo pesa kidogo utapewa. So okay, at sometimes tunajipataga kwa noma, hata si wasanii, unapata unaitwa tuseme interview hauna fare. Ni vizuri kucommunicate na una communicate politely, unaambia ni aje manzee, mi niko huku kuna lakini kuna mvua nini, wewe nisimamie vile
Yeah. Niko willing kukam lakini sasa
Unatengeza mazingira magumu.
ndaka. Lakini ukiona uko sawa, we fika wakilisha nini, jina ikuwe big. So si must wasee wa kanje wakifika kwa hizi ma interview unless kama ni show.
Concert that is.
Lakini pia nyi mkishikwa pia mkiguswa sasa sisi tunaiita sahii kichele.
Tukiguswa tugusike.
Sasa si mukuchu.
Ala.
Unachekesha kichele.
Ala. DJ atawaangalia.
Yes, useme tu mchele tujue ni mchele. Kama ni biriani tujue ni biriani.
Kichele.
Jamani, ongeeni naye na line zetu za simu ziko wazi kabisa. Goddy mwenyewe, ngoma zake mmeenjoy, umeenjoy TikTok, TikToker, umeenjoy Mukuchu, umeenjoy akina Gbag, and so many other.
Yeah.
Na hii ambayo imetoka mpya kuchezwa, they can actually follow you on social media before we take these calls.
Yeah. Kila mahali at GODY TENNOR, Goddy Tennor.
Na wananiambia jina lako ni Goddy, real name.
My real name ni Godfrey.
Si Godfrey, ni Goddy tu.
Ni Goddy tu. Ukitoa hizo ma letters hapo ni Goddy.
Na tena inamaanisha?
Tena is a male voice. Nikiwa high school nilikuwa na chapa hiyo voice inaitwa tena.
Oh.
So unajua kuna kuwaga na bass, tenor, alto na soprano.
Usiniambie ulikuwa ni wale wa kwenda music festivals?
Ai, hey, kuna basi ilikuwa inatoka shule bila mimi kweli.
Wacha.
By the way, kuna mwalimu wangu wa music ameniambia ni mshout out. Hata nilikuwa nimesahau.
Hebu mshout out.
Anaitwa Mr. Musoti. Yeah, yeye ndo alinimenta mpaka nikajipea hiyo jina tena.
Oh, really?
Oh, alikuwa mwalimu wa music eh?
Wa music, so yeye ndo alitrain hiyo voice.
Ah, sure.
Wapi pale?
Nakuru, Jomo Kenyatta High School.
Nakuru. A big shout out, Mr.
Yeah.
Musoti pale.
Goddy, kuna msanii anauliza hapa kwa Facebook eh? Muulize collab nitapataje tuachika kitu labda how do you want to do collab, mtu mnalipisha ka kitu ama anakuja tu?
First of all, mi ukinikujia na ngoma nataka kuisikiza kwanza, nione kama uko na content.
Eh?
As long as naona make sense, mi sitakulipisha.
Okay.
Oh.
Na pia ukinikujia ki business wise, niko na ma
Somba.
Haina noma.
prices zangu za collab, bado siwezi kataa. Ni kujengana.
Kitu inaitwa red card.
Red card.
Atakutana nayo. What do you feel like watu sahi kwenye mtaa kila mahali ni mukuchu?
Mukuchu kila mahali. Nikiingia hadi supermarket.
Really?
Unapata wasee wenye wanafanya job hapo wanaanza, "Hey, tupatie selfie. Mukuchu, mukuchu."
Ah, it makes you feel very nice.
Jo.
Waambie kitu moja mafans wako basi tuachilie uende.
Mafans mkairada. There is a song na drop kesho featuring Naiboy na
Ah, nice.
Ah, nice, eh?
Tipsy G. Ni noma sana.
Okay.
Wakairada.
All right. And you know where utakuwa unasikiliza ni hapa ndani ya Radio Maisha. Sisi tunashukuru sana kwa kuja.
Kabisa.
Thank you for your time and keep thriving, keep shining.
Sure.
Tuko mbele pamoja.
Shukran kabisa.
Wacha sisi tupatie mtu muku.